SNTV Online, huu ni wakati wetu.
Mara nyingi watu husema mama ni kiungo muhimu katika jamii. Hii ina maana kwamba mama ni mtu muhimu katika dunia. Tunaweza kusema hivyo, lakini kuna baadhi ya kina mama hawana utu wala ubinadamu kwa watoto wao. Kweli uchungu wa mama aujuae mzazi kwa kila mzazi. Zawadi Boniface ni mtoto wa miaka 16, mkazi wa Kisauni Unguja. Ametelekezwa na mamake Eva Jumane huko Kisauni. Hapa atatujuza kipi kilichosababisha mpaka kufikia hivyo.
Kasa ni kwamba nilikuwa naishi na mama. Mwanzo tulikuwa tunakaa Shinyanga. Mimi aliniacha kwa bibi, yeye akawa amekuja huku. Sasa baada ya kurudi akaja kunichukua akasema twende Zanzibar. Akanichukua tukaja naye mpaka huku. Tumekuja akawa amenipeleka shule, kuna shule moja inaitwa All Nation iko pale Kisauni. Sasa nikawa naenda shule na yeye anabaki nyumbani. Sasa imeenda imeenda akawa ameumwa. Sasa kuumwa alikuwa anasali Efata. Ikabidi atoke kanisa akaenda kuna kanisa linaitwa Chakapunda Pefa. Akawa anasali huko, amesali kama muda wa miezi miwili. Ikabidi akasema aende bara, akaomba achangiwe na nauli ya kuondoka aende bara. Akachangiwa, akaenda mpaka nyumbani, akarudi. Aliporudi akawa hali yake imekuwa vizuri. Akaja kunichukua mimi, alikuwa ameniacha pale kwa mchungaji, nilikuwa bado nasoma. Akaja kunichukua kipindi hicho niko darasa la 6. Akanichukua kaenda kukaa naye, nimekaa naye. Baadaye sasa ada ikawa inamshinda kulipa. Ikabidi niwaeleze kanisa. Kanisa ndo wakanisaidia wakasema inabidi tukupeleke pale tukaongee na mwalimu mkuu. Wakaenda kuongea naye mwalimu mkuu, mwalimu mkuu akakubali. Kwa hiyo nikawa nasomeshwa na kanisa. Nimeendelea, nimeendelea. Mama akawa hataki niende kwenye lile kanisa ambalo nasomeshwa. Akasema nisiende tu, niende kwenye hilo kanisa yeye analoenda. Sasa mimi nilimuuliza nikihama huko kanisani, manake huko ninapoenda wanao uwezo wa kunisomesha? Akasema ngoja nikaongee na mchungaji. Kaenda kuongea na mchungaji wake. Mchungaji wake akasema mimi sina uwezo wa kumsomesha. Akaja kuniambia. Aliponambia ndo nikamwambia basi mimi siwezi kuhama kanisa, maana mimi nataka nifanyeje, nisome. Akasema kwa nini? Nikamwambia mimi siwezi tu, maana mimi nikiacha sasa hivi kwenda huko kanisani maana sitaupata msaada tena wa kusoma. Akasema mimi nataka uhame kanisa. Nikamwambia mimi siwezi. Sasa ugomvi ndo ukawa umeanzia hapo. Nimeendelea, nimeendelea. Kuna siku moja nikawa nimeenda shule tuition. Ilikuwa ni Jumamosi. Nilipoenda tuition nikasema ngoja nipitilize moja kwa moja kanisani. Nikaenda moja kwa moja kanisani. Nimekaa mida kama ya saa 11 nikawa nimerudi nyumbani. Nimerudi nyumbani akaniuliza ulikuwa wapi? Nikamwambia nilikuwa nimeenda kanisani. Akasema mbona hukuniaga? Nikamwambia nikikuaga wewe hautaki niende kule. Sema sasa alikuwa anapika. Nikawa mimi akasema kwamba chukua mkoba wako kaweke ndani. Nikawa nimechukua kaenda kuweka ndani. Nimefika katikati ya mlango akawa amenibana. Akawa amenibana ndo akaanza kunipiga. Kanipiga akasema chukua nguo zako urudi huko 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 ulikotoka. Nikamwambia sawa, nikatoka zangu.
Karudi mpaka huko kwa mchungaji. Kamueleza mchungaji hayo yaliyotokea. Akawa amempigia simu yule mama. Kamuuliza, mbona mwanao umempiga alafu amekuja usiku usiku huku kuna nini? Sasa hawakuelewana, ikabidi kaa tena amemtukana yule mchungaji. Nilipomaliza form 2, sasa ndo nategemea kuingia form 3. Ndo mchungaji akasema sio vyema kwamba tunakaa na wewe mamako hatujampa taarifa yoyote kwamba wewe umefaulu na unahitajika uende shuleni. Kwa hiyo ni vyema wewe uende kwa mamako ukamwambie kwamba tunamhitaji hapa kanisani, tuje tuongee naye ili kusudi tujue cha kufanya. Akasema sawa. Nikaenda kumwambia mama, mama akawa amekuja. Amekuja pale sasa ndo mchungaji akamwambia kwamba mwanao amefaulu kuingia kidato cha tatu. Kwa hiyo inabidi utueleze wewe kama una uwezo wa kumchukua uende ukamsomeshe, unaweza ukamchukua, lakini kama hali yako haiko vizuri unaweza kutuambia sisi tukakusaidia. Yaani chochote ambacho atakachohitaji kuhusu shule sisi unaweza kutuambia tukakusaidia, lakini kipindi akiwa yuko na wewe kama anakusaidia kazi za nyumbani. Mwanzo ulimchukua mtoto manake mimi uliniona sina uwezo wa kufanyaje, wa kumsomesha, kwa hiyo mimi siwezi kumchukua, kama amekataa. Sasa baadaye mchungaji akasema ngoja tuende tukaripoti wapi, wilayani, ili kusudi hata kama akiwa ananikabidhi au ananikabidhi mbele ya nini, ya serikali. Akasema sawa. Tukaondoka tukaenda mpaka wilayani. Tumeenda wilayani, mama akaenda kusema kwamba mimi niko tayari kukaa naye, maana hata mwanzo hakunishinda kumsomesha. Kwa hiyo inabidi nitakaa naye. Nimekaa naye kama wiki moja hivi, ugomvi ukaanza tena. Anasema nisiende kanisani, na huko kanisani ndo nilikuwa nasomeshwa. Sasa mimi nikawa nimekataa. Sasa nikamwambia basi naomba unifanyeje, unisaidie kufuatilia shule. Sema mimi sina uwezo. Sasa kama amekaa pale, tumeendelea kukaa, tukawa tuongeleshana. Sasa siku moja ndo akaamua kutoka. Akatoka akaenda sehemu nyingine ambapo mimi nilikuwa sikujui. Alitoka tu na mimi kipindi hicho ndo nilikuwa naumwa. Wakati huo mimi nilikuwa nimekaa nje, nilikuwa na majirani. Sasa mimi nikawa sina cha kufanya, na baada ya hapo ilikuwa ni siku ya Jumapili, najiandaa kwenda kanisani. Mwenye nyumba akawa amekuja pale nyumbani. Akasema mama yako amenipigia simu, anasema uondoke hapa. Nikamwambia amekwambia niondoke niende wapi? Akasema uondoke, hana pesa ya kukilipia hichi chumba. Nikamwambia sawa. Nikamwambia basi naomba unipe siku japo tatu nikiwa naangalia sehemu ya kwenda. Akasema hapana, mimi nakupa siku moja tu, ambayo ilikuwa ni Jumatatu. Sema sawa. Ilifika Jumatatu, akawa kuna mama mmoja yuko pale Tomondo, akawa amenichukua yeye. Tumekaa naye. Sasa na yule mama nikawa nimemwambia mimi nina shida ya kusoma. Akasema usijali nitakusomesha. Tumeenda. Siku moja nikamwambia kwamba inahitajika mimi niende shule. Akasema kwamba wewe itabidi basi ufanyeje, ufuatilie uhamisho, uende shuleni ukaongee na walimu wako wakufanyie utaratibu wa kwenda shule. Nikamwambia sawa. Ilikuwa Jumamosi, nikawa nimemwaga yule mama, nikamwambia mimi naenda zangu kule shuleni kuongea na walimu kuhusu kwenda shule. Yule mama akanikatalia. Aliponikatalia, nikachukua moja kwa moja nikawa nimepiga huku simu kwa mama mchungaji. Nikamwambia mimi nakuja huko na huku nimeshindwa kukaa. Akasema sawa, we njoo.
Nikachukua vitu vyangu ndo nikaondoka. Huku Tunguu nimekuja mwenyewe, lakini kulikuwa na rafiki yangu ambaye ni mtoto wa mchungaji. Ndo baada ya kutokea hivyo ndo tukawa tumeongea naye, kaambia naomba unisaidie. Yule mtoto ndo akaja kuongea na baba yake.
Imani za binadamu hazifanani. Mchungaji Emmanuel Elias, mkaazi wa Jumbi, ambaye anaongoza kanisa la Elim Pentecoste, ndiye aliyemchukua na kumhifadhi mtoto Zawadi na kuishi naye kwa lengo la kumsaidia.
Nilimpokea Zawadi alipofika hapa, kulikuwa na binti yangu mmoja ambaye sasa ameolewa, alikuwa ni rafiki yake. Sasa baada ya mambo ambayo ameyaeleza yalipomkuta kule alikokuwa naishi, sasa akawa amepiga simu kwa mke wangu akamwelezea, nikamruhusu aje hapa. Sasa alipokuja hapa akanielezea jinsi alivyopitia, nikasikia kumsaidia. Tukampokea hapa kanisani, tukamwahidi kumsaidia kwa hitaji lake la kusoma. Na baada ya kumpokea nikampigia simu mamake mzazi, tukaongea naye. Nilipompigia simu mamake mzazi, nikamuuliza kwamba kwa nini ulimwacha mwanao kwenye chumba peke yake. Akasema mimi kwa kweli sasa hivi usiniulize sana habari za mwanangu kwa sababu mimi nahesabu kama sina mtoto, maana yeye ameniacha. Nikamwambia ni wewe uliyemwacha kwa sababu ulimwacha kwenye chumba. Sasa nilikuwa nakuomba, nikamuomba kwamba aje hapa tuzungumze naye tuweze kuwasuluhisha ili mambo yaishe. Akasema mimi siwezi kuja huko. Mimi siwezi kuja huko. Tukamwambia labda sisi tuje huko. Akanyamaza kimya. Baadaye akasema mkiweza mnaweza kuja. Sasa mimi nikaangalia sana ile swala la mtoto, uhitaji wake ni elimu. Nikatamani sasa kwamba nianze sasa kumsaidia ili aanze kusoma. Lakini nikawa nimeenda kumripoti jana, nikamwona Mheshimiwa Sheikh nikamripotia kwa sababu sisi ni binadamu. Pamoja na kwamba tunaishi hapa, lakini inaweza kutokea ambayo tukawa hatujui kwamba nini kimeendelea. Nimemwambia Sheikh, nikampa hizo taarifa. Na jana nikaenda kufuatilia kwenye swala lake la elimu. Nilimpeleka hapa Jumbe, akamkubalia kwamba aanze kusoma. Amechukua uhamisho kwenye ile skuli ya Ordination kule Kisauni. Jana nimefuatilia, nimepeleka utambulisho kwenye Wizara ya Elimu jana. Kwa nimeambiwa niende kesho nikachukue vielezo vya kuja kuanza shule hapa.
Hata hivyo, mama mchungaji amesikitishwa sana na tukio hilo alilolifanya mwanamke mwenziwe bila ya hata huruma.
Kwa kweli nimesikitishwa na jambo kama hili kwa mama mwenzetu kumtelekeza mtoto wake. Kwa kweli natoa wito watoto, mtoto kama huyo alikuwa anahitajika kusoma, lakini naona amemtelekeza. Kwa kweli tunaomba wakina mama tukae vizuri na watoto wetu. Mtoto anapotaka kufanya jambo lake usimlaumu wala usije ukaona sijui huyu anataka kufanya nini. Tunajua mtoto naye ana lengo lake.
Naye sheha wa shehia ya Jumbi Muhidini Haji Machano amethibitisha kuwepo kwa mtoto huyo na pia ametoa wito kwa wanajamii.
Kwa kweli mimi taarifa ya huyu kijana Zawadi nimeipata jana kupitia kwa mchungaji, na aliponambia nilisikitika sana na nikamweleza kwamba mimi nitafika huko. Kwa kweli hali kama hii inasikitisha sana, na inasikitisha kwa njia mbili. Moja ya watu kutokujielewa na kufahamu, na hii inakuja kutokana na hisia tofauti za mawazo kwenye kichwa cha vyetu vya watu. Lakini kwa kweli hakuna hazina kubwa duniani isipokuwa ni mtu kwa mtu, niseme, sio fedha kwa mtu. Kwa sababu mtu hataka hakuzaa basi anafaliwa na watu, hafaliwi na mali, hafaliwi na mali. Kwa hiyo tuzingatie sana Na kuiepuka desturi kama hii. Na kama huyo mama amemtelekeza huyu mtoto, basi endapo kama mfano amepata taarifa hii, urudi moyo wake, ajue hakuna kitu kitachomfaa chengine chote katika ulimwengu huu isipokuwa mtu kwa mtu, maana nakusudia kwamba huyu mwanawe. Kwa sababu hata mtu awe hakuzaa, naendelea kusema tena, basi atafaliwa na mtu mwingine alizaliwa na mtu mwingine, sio kitu chengine chochote kile.
Kwa habari na matukio muhimu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare pamoja na kucomment channel yetu. Ashura Ali, SNTV Online, huu ni wakati wetu.
SNTV Online, huu ni wakati wetu.